Kifo cha mwenda zake mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio ndefu Kelvin Kiptum kilitikisa dunia, wengi wakijiuliza ni vipi nyota huyu aliondoka mapema duniani. Tuko na taarifa inayochimba na kuangalia saa 24 kabla ya ajali na kifo cha nyota huyu. Imeandaliwa na kutiwa sauti na Victor Wafula.
Jumamosi tarehe 10 Februari mwaka 2024, Kelvin Kiptum anajiunga na kundi lake katika eneo la Kaptagat kwa mazoezi ya asubuhi kama ilivyo ada. Timothy Kiplagat ambaye ni rafiki wa dhati anatueleza kwamba Kiptum alikuwa mwingi wa bashasha siku hiyo, huku akisisitiza kupiga picha na makocha wake baada ya mazoezi. Maskini wazijue ilikuwa ni mara yao ya mwisho kutangamana na nyota huyo.
I remember tulipiga battle mpaka tukabaki wawili, akaniambia Timo, usikae hapa tena. Usikae hapa, unifuate. Juu ananiambia utaungua ukikaa hapa. Tukapiga mazoezi hivyo mzuri sana. Tukamaliza tukacheka. Kumbe kucheka kwetu ilikuwa kucheka ya mwisho. So tukasalamiana hapo, wakapiga mapicha na kocha hapo. Lakini mimi hatukupiga picha siku hiyo.
Jumapili mwendo wa saa 11 na dakika 12 hivi, picha za kamera za CCTV zinamnasa Kiptum akishuka kwenye bodaboda na kuingia katika hoteli hii ijulikanayo kama Telex Inn Bar and Restaurant iliyoko barabara kuu ya Eldoret kuelekea mjini Iten. Takriban saa moja baadaye, picha za CCTV zinaonyesha gari la Kiptum aina ya Toyota Premio linafika katika eneo la kuegesha magari la hoteli hii. Jamaa aliyekuwa akiliendesha anashuka na kumpigia simu Kiptum. Nyota huyo anatoka baada ya dakika chache na wawili hao wanaondoka katika eneo hili huku Kiptum akiendesha gari hilo. Mwendo wa saa 1:30 hivi, Kiptum anafika katika mkahawa huu wa Irish Wells Pub and Restaurant ambao uko katika jengo la Rupas Mall. Hapa aliandamana na mwanadada mmoja aliyetambuliwa baadaye kuwa Sharon Kosgei. Dakika chache baadaye, kocha Jarvis Hakizimana anaungana nao. Mwendo wa saa 3 usiku, Kiptum na wenzake wanafika katika mkahawa huu wa Grand Miamir ulio katika eneo la Annex. Wanapongoja chakula chao kiandaliwe, Hakizimana na Sharon wanaagiza soda, ila Kiptum hakuagiza chochote.
And he left perfectly about 10:25. Yeah. That is the time I think he might have gone. And from here, he did not even stop anywhere before.
On the left side.
Wanaanza safari ya kurejea Chepkorio, ila dakika chache baadaye, mwendo wa saa 4 na dakika 50 hivi, nyota huyo anapoteza mwelekeo katika eneo la Kaptagat na kugonga mti huu mkubwa. Kiptum na Hakizimana wanapoteza maisha yao papo hapo.
We made our tape measure from the scene where it hit the big tree. It gives us about 60 meters. 60 meters for a vehicle which is on a manageable speed can break, to my understanding. Somebody can apply brakes and it can break.
Eneo hili sasa limegeuka kuwa kivutio cha watalii, huku wasafiri wanaotumia njia hii wakisimama hapa kupiga picha, wengine wakiwacha vitu kadhaa kama njia ya kumwenzi Kiptum. Njia hii imependekezwa kuitwa barabara ya Kiptum. Kiptum aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 24 pekee. Licha umri huo mdogo, ubabe wake katika mbio za marathon ulimzoelea sifa sufufu katika kila pembe ya ulimwengu, wengi wakimpigia upato kuwa angezidi kufanya makuu usoni hata kuwa mwanariadha wa kwanza kukimbia mbio hizo za kilomita 42 chini ya saa 2 katika mashindano rasmi iwapo angesalia hai. Ila wasemavyo, chema hakidumu. Nyota Kiptum ilizimia hapa. Victor Wafula, NTV.